Halmashauri ya mji na wilaya ya Geita imekabidhiwa hundi ya zaidi ya shilingi bilioni 2 na mgodi wa dhahabu wa Geita, ikiwa ni malipo ya tozo la huduma ya fedha ambazo zitatumika moja kwa moja katika miradi ya maendeleo. Fedha hizo hazitagawiwa kwa halmashauri kama ilivyokuwa awali, bali zitaenda katika miradi iliyowekewa kipaumbele. Tupate taarifa kamili.
Kuanzia Julai 2014, wizara ilisaini mkataba mpya na kampuni ya GGM uliopeleka kubadili kwa utaratibu wa kodi kwa halmashauri kutoka dola 200,000 na kuanza kulipa ushuru wa tozo unaotolewa asilimia 0.3 ya mapato ghafi ya GGM.
Mgodi wa Geita utakuwa unalipa mapato kwa halmashauri hizi mbili kwa ongezeko la karibu asilimia 800.
Kutokana na kupanda na ongezeko hilo la mapato ya ndani, fedha itasaidia kuboresha sekta nyingi, kwani kwa sasa kumekuwa na changamoto kama miundombinu, maji, umeme na kadhalika.
Lakini pia ilikubalika fedha hizo zitumike kujenga maabara zote ambazo hazijakamilika katika halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji.
Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amesema kuwa hii ni fursa ya kuhakikisha wananchi wanaozungukwa na migodi wanafaidika kupata huduma za uhakika, na serikali itaendelea kuleta fedha za maendeleo katika halmashauri hizi.
Serikali ingependa kuona mabadiliko, sio kusikia kila siku wananchi wanasema tunachimba, tuna dhahabu nyingi, lakini hatuoni. Maana kama hizi bilioni milioni 2,100 zinaingia kwa mwezi kutoka Julai mwaka jana mpaka mwezi huu wa pili, mwezi wa pili mwaka huu. Na sasa tunaendelea, tutapata bilioni zingine mwakani tena wakati kama huu. Hivi Geita kwa nini msiwe na maendeleo kuliko mahali pengine?
Katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene amekabidhi nyumba 18 za wakazi wa Buhalahala zilizojengwa na mgodi wa GGM. Salma Mrisho, Star TV, Geita.